Mwanaharakati wa haki za binadamu Maria Sarungi ametekwa na kikundi cha watu watatu wenye silaha jijini Nairobi leo majira ya saa 9 na dakika 15 mchana. Taarifa hiyo imetolewa leo Januari 12 mwaka 2025 na shirika la utetezi na ulinzi wa haki za binadamu Amnesty International. Na nukuu, Maria Sarungi, muhariri wa habari na mtetezi wa haki za binadamu, ametekwa na watu watatu wenye silaha waliokuwa kwenye Noah nyeusi katika eneo la Chaka, Kilimani, Nairobi majira ya saa 9 na dakika 15 leo mchana, taarifa hiyo ilieleza. Kenya ni moja kati ya nchi iliyogubikwa na matukio mengi ya utekaji hasa wa wanaharakati, matukio yaliyoshamiri katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, sehemu kubwa ya matukio haya yamekuwa yakitokea kwa raia wa Kenya mpaka katika siku za hivi karibuni. Mnamo Oktoba mwaka 2024, raia kadhaa wa kadha kutoka Uturuki wanaodaiwa kukimbia nchi yao kwa sababu za kisiasa walitekwa jijini Nairobi, jambo lililosababisha mashirika mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa kukemea jambo hilo. Pia mnamo Novemba 16 mwaka 2024, kiongozi wa chama cha upinzani cha Uganda Forum for Democratic Change FDC, Dr. Kizza Besigye alitekwa jijini Nairobi na kupelekwa Uganda ambapo alisomewa mashtaka mbalimbali katika mahakama ya kijeshi. Kesi yake bado inaendelea. Endelea kufuatilia chaneli hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zingine nzuri ambazo zinafuatia. Mimi ni Jesse Tunuka, endelea kuwa nami.